Watu wengi wamekuwa wakidharau vyoo na kuvifanya kama chaguo la mwisho, sababu yawezekana umuhimu wake ukawa hauonekani kwa macho ya mazoea, lakini umuhimu wa choo ndio uliopelekea uanzishwaji wa kampeni mbalimbali ikiwepo ile kampeni maarufu ya Maisha ni Choo, wakijaribu kuelezea nini hasa umuhimu wa hivi vyoo, hasa vyoo bora. Vyoo vya shule ya msingi Madindo mkoani Njombe viko kwenye hali mbaya na kuwaweka wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo kuwa kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa ya mlipuko ambayo yamekuwa ni hatari sana. Hali hiyo ikamuibua mwenyekiti wa kijiji cha Madindo kueleza hali halisi ilivyo na nini kinahitajika kifanyike ili kuweza kuboresha vyoo vya shule hiyo ya msingi na kuepusha walimu pamoja na wanafunzi hawa katika hatari hiyo kubwa ya kupata magonjwa ya mlipuko.
Mgimba ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Madindo. Kiukweli changamoto hapa kwenye kijiji changu mimi hususan shule ya msingi Madindo hatuna vyoo kwa sababu vimetoka kupitia vyoo vya shule. Ina maana mpaka saa hizi tunaomba msaada kwa wadau mbalimbali waweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Hatuna namna. Kwa serikali tunashukuru serikali kwa sehemu imetusaidia sana, lakini kufika kwa hatua ya leo hii bado tunafika mahali tumefeli kidogo. Kwa hiyo tunaiomba serikali sasa itusaidie na wadau mbalimbali tuweze kupata vyoo vya wanafunzi bora na vyoo vya walimu hamna vyoo kabisa kimsingi. Kwa mfano mwalimu amenionyesha kwamba vyoo vya walimu vimetitia usiku kwa mkia leo. Kiukweli hata kimsingi yani hata tuseme kwamba walimu hata kwa kwenda kujisema kwamba kujisaidia hakuna. Sivyo tu inabidi watumie vyoo hivyo wanafunzi na walimu. Kwa hiyo tunaomba msaada mbalimbali wa hali na mali. Kimsingi nataka niombe kwamba serikali ya kijiji cha Madindo tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo, miradi mbalimbali tunapambana nayo, vitu mbalimbali. Tunaomba wadau mbalimbali walione ili uweze kutusaidia, hata serikali tuone kwa jicho la huruma. Naiomba serikali ni sikifu, inatuona sana, inatujali, inatuthamini. Tumaini langu kwamba uweze kutuangalia kwa jicho la huruma sana, tuweze kusaidiwa. Sisi jitihada mbalimbali tunazichukua kama kijiji kwa sehemu yetu, lakini tunaomba serikali itupokee. Asanteni.
Ni nafasi kwa wadau mbalimbali kujitokeza kunusuru wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo ya msingi Madindo. Mimi ni Kigagule Sau Gorin, endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Usisahau pia kusubscribe.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.